Niko Ujerumani lakini nimeona sintofahamu kati ya Mac Voice ambaye alikuwa msanii alikuwa chini ya Rayvanny na Rayvanny. Malalamiko yamekuwa mengi. Kwanza unatakiwa kujua kitu kimoja, waandishi wa habari tusipotoshe umma, then Rayvanny akaonekana ni kama mtu mwenye roho mbaya. Kwanza tunatakiwa kujua Mac Voice, inawezekana una changamoto, inawezekana ulipitia shida, inawezekana ulipitia kila aina ya sintofahamu kwenye maisha yako, lakini Rayvanny hana ulazima wa kukusaidia wewe. Yaani hata kama uko chini ya lebo yake, amekusaidia, mmefanya kolabo, anakusaidia kurekodi nyimbo, anakusaidia kufanya video, anakusaidia katika kubrand brand yako ya mziki. Hana ulazima ya yeye kukusaidia matatizo yako yote. Kumsaidia mtu matatizo yake ni mapenzi yake, na pale kama anaona na nafasi. Yaani tusiweke kama kwa sababu mimi niko chini ya lebo yako, unanisimamia kimziki, naingiza pesa, basi lazima nikusaidie. Hakuna maisha hayo. Ukisema hivyo maana kila mtu ambaye ameshikwa mkono na mtu atakuwa na ulazima wa kusaidiwa. Rayvanny, unasema ulikuwa unalala studio. Ni wajibu wako wewe mtoto wa kiume kupambana usilale studio. Apart from muziki ulikuwa unafanya nini? Okay, ukiacha muziki ambao Rayvanny amekupiga tafu, kitu gani ulikuwa unakifanya? Yes, huu muziki nafanya, lakini kitu gani kingine unakifanya? Lazima ujiongeze wewe. Yaani Rayvanny akupangie kodi, akupangie chumba wewe. Wewe umekuwa mwanamke. Lakini la pili unasema oh, mimi nilikuwa naumwa, Rayvanny nimemuomba anilipie milioni, anipe milioni 2 nikamtibu mamangu. Ndugu tumejikusanya tumepata 200,000. No, ni wajibu wa ndugu zako, ni wajibu wa familia yenu kujikusanya kuweza kumtibu mzazi wako. Yaani usiweke matatizo yako kumuonyesha Rayvanny kuwa ni mbaya. Usiweke matatizo yako kumuonyesha Rayvanny yeye ana wajibu wa kila kitu. Sawa, maradhi hatuyaombei. Maradhi yanakuja. Yanapokuja maradhi tunatakiwa tumuombe Mungu na tutapambana kuyatoa. Mtu akikusaidia kwenye maradhi amefanya kwa sababu ana nafasi hiyo, lakini asipokusaidia asiwe mbaya. Unasema ndugu zako wamepambana wamepata 200,000. Kwa nini hawakuipata milioni 2? Hawakuipata manake hawana nafasi hiyo. Kwa hiyo usimuonyeshe Rayvanny kwa jamii kuwa ni mbaya kisa amekosa milioni 2 akupe umtibie mama yako. Usiishi hivyo mdogo wangu. Kusaidiwa ni sehemu ya mtu kama anapata nafasi ya kusaidie, lakini kusaidia isiwe kama sheria, kwa sababu wewe unafanya kazi naye, amekupeleka mjini. Sisi tumekujua kupitia Rayvanny. Nani alikuwa anakujua Mac Voice? Nani alikuwa anakujua? Hakuna mtu anakujua, lakini kupitia Rayvanny tumekujua. Sasa wewe ilibidi ujiongeze apart from Rayvanny kusemea kwenye muziki, ulikuwa unafanya nini? Ungejiongeza kufanya shughuli nyingine ya kwako. Kwa tusimtengenezee mtu ubaya, Rayvanny mbaya, Rayvanny mbaya. Hana ubaya. Kusaidia kunatokana na mtu nafasi aliyokuwa nayo na Mungu amenena nini ndani ya moyo wake. Sawa, unasema oh, ulikuwa umeomba dashboard kuangalia mapato ulikuwa unaingiza ni mengi. Sawa, mapato unaingiza mengi, lakini uwekezaji aliofanya Rayvanny kwako angeweza kusurvive vipi? Kawekeza kwenye mziki, kawekeza kwenye brand, kawekeza kwenye appearance yako, mapromo manini. Unafikiri tulivyokuwa tuna support nyimbo zako, unafikiri Rayvanny alikuwa atulipi? Alikuwa anatulipa. Kwa hiyo pesa hiyo ambayo ulikuwa unaona kwenye dashboard unaingiza, ndio hiyo ilibidi irejeshe kuendeleza biashara yako ya mziki. Usimseme Rayvanny vibaya, mdogo wangu, binadamu tuwe na shukurani. Na Rayvanny hawezi kukusaidia kwa 100%. Hata siku moja hawezi kukusaidia kwa 100%. Atakusaidia kadri ya uwezo wako, kwa sababu huyo Rayvanny unalalamika kusaidia milioni 2, ana ndugu na jamaa pia wanatakiwa kusaidiwa kama wewe. Ana ndugu na jamaa ambao wanatakiwa kusaidiwa kama wewe. Haya, wewe amekupa milioni 2, ndugu atawasaidia shilingi ngapi? Lazima tujifunze kushukuru. Tusitengeneze ubaya kwa vijana ambao wametushika mkono. Tusitengeneze ubaya kwa watu ambao wamejitahidi kutusogeza hatua moja. Unafanya leo interview, kila mtu anaonekana, unaonekana ulikuwa unanyanyaswa. Wewe ni mwanaume usideke. Wewe ni mwanaume usideke. Wengine tulikuja Dar es Salaam hatuna ndugu, Ruge Mutahaba marehemu alitushika, lakini tukapambana wenyewe. Wewe unataka Rayvanny akulipie kodi, Rayvanny ahakikishe unakula, Rayvanny unahakikisha unalala, Rayvanny hakikisha anatibia ndugu zako. Hasa yeye atawekeza saa ngapi? Tujifunze kuwa na moyo wa shukurani, tusimfanye mtu alosaidia aonekane mbaya. Sikupenda mimi interview zako. Mwanaume unalalamika eti nilipiwe kodi. Mwanaume unalalamika oh, mama yangu anaumwa milioni 2 nimekosa, ndugu amechanga 200,000. Kama ndugu amechanga 200,000, si umeona ile ilivyokuwa ngumu? Umeona pesa ilivyokuwa ngumu? Kwa tusitie lawama mdogo wangu, tusimtie mtu ubaya wakati alikusaidia. Rayvanny hana ubaya huo bwana. Mimi niko Ujerumani hapa nimechukizwa.